Katika kijiji cha Mwangika na viongozi wa kijiji cha Mwangika, sogeni hapa. Si mko hapa wazee? Mko hapa. Njoni. Huyu ndiye mtoto ambaye ilisemekana kwamba ameokotwa na viongozi na wananchi wa kijiji cha Mwangika. Lakini na hawa ni baadhi ya viongozi wa kule Mwangika wilayani Kwimba ambaye walimuokota mtoto huyu. Kama ambavyo nimesema, mtoto huyu ameonekana kwamba si yule mtoto ambaye, hiyo story kwamba mtoto alikuwa amekufa, hiyo story si ya kweli. Sasa jeshi la polisi tunatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza ambaye wanafahamu kwamba kuna mtoto alipotea, pengine waliripoti katika vituo vya polisi au mahala pengine popote, wafike kwa jeshi la polisi ili wote kwa pamoja tuweze kutafuta huyu mtoto wazazi wake ni wakina nani. Kwa pengine huyu mtoto amepotea kutoka kwenye mikono salama ya wazazi na anatakiwa kutafutiwa wazazi wake walipo ni wapi, na wala si hawa wa kijiji cha Salongwe waliojitokeza na kudai kwamba huyu mtoto amefufuka na huyu ndiye wa kwao. Na sisi tumeendelea kumhifadhi kwa ushirikiano na viongozi wa ustawi wa jamii. Kutokana na tukio hili, nichukue nafasi hii kuzidi kuwaonya wakazi wa mkoa wa Mwanza waache kuamini na kuwa na hisia za imani za kishirikina. Matendo, tabia imani za kishirikina inaweza kuzua uvunjifu wa amani kwenye jamii, inaweza kusababisha kuondoka kwa utulivu wa usalama wa watu na mali zao kwenye jamii, kwa sababu imani hizo zinachochea makosa ya kijinai. Na sisi jeshi la polisi hatuwezi kukubali kuona amani na utulivu unaondoka katika mkoa wetu. Tutazidi kutoa elimu kupitia askari wetu wakaguzi wa kata ambao wapo katika kila kata, kuwakumbusha umuhimu wa kuachana na mila potofu na imani potofu za kishirikina. Lakini pale ambapo watu watajihusisha na vitendo vya kuvunja sheria za nchi na kufanya matukio ya kijinai kupitia imani za kishirikina, tutawasaka popote pale walipo, watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.